Yesu hakuzaliwa Disemba 25. Alizaliwa mwezi wa tatu, yani Machi. Krismasi ni sherehe ya kuabudu sanamu, ni sherehe ya wapegani, watu wasioamini. Tena ni siku ya kuabudu miungu ya Wababiloni. Christmas tree, mti wa Krismasi hauna uhusiano wowote na kuzaliwa na kusherekea siku ya Masihi, wala hauna uhusiano wowote na dini ya Wakristu. Tena Biblia inawaonya Wakristo vikali kutumia mti wa Christmas tree kwa sababu hiyo ni ibada ya sanamu. Soma Yeremia 10:1 mpaka 2. Wanahistoria wa mambo kale, wasomi wakubwa wa Biblia, wanafalsafa, wanatholojia wanakubali kwa kauli moja kwamba Masihi Yesu Kristo hakuzaliwa Disemba 25 na wala sherehe ya Krismasi si sherehe ya kusherekea kuzaliwa kwa Masihi Yesu Kristo. Swali, kwa nini watu husherekea Disemba 25? Tena kwa nini madereva huulizwa kuwa waangalifu sana msimu wa Krismasi? Halafu kwa nini huwa kuna vifo vingi sana wakati wa msimu wa Krismasi? Watu wengi zaidi hufa siku hiyo ya 25 Disemba. Tena siku hiyo huwa kuna vurugu nyingi, vita, mizozano, watu kupigana na wengine kuenda na kulewa kupitilizia kiasi. Huu ni kwa mujibu wa utafiti wa chuo kikuu cha San Diego kutoka California. Tena mtafiti Josh Knight kutokea The University of Auckland anasema watu wengi huaga siku hiyo ya 25 kwa kile ambacho amekiita the Christmas effect. Kitu gani hutokea na kwa nini watu husherekea Disemba 25? Kikosi cha The Lyon TV kinaweka paruanja siri zote kuhusu Disemba 25. Kwanza tutaanza huko mbali, siku za Nuhu yule mjenga safina pamoja na mkewe Naama. Hawa waliwazaa watoto watatu, yaani Yafethi, Shemu na Hamu. Soma Mwanzo 4:22 au usome Yoshua 10:13. Lakini baada ya mafuriko, Biblia inasema Nuhu akapanda mizabibu, naye akanywa mvinyo, akalewa na kulala ndani ya hema lake. Hamu mwanawe wa mwisho akamuona baba yake akiwa uchi, akamcheka. Lakini Shemu na Yafethi walichukua nguo wakakwenda kinyumenyume, wakamfunika baba yao ili wasione uchi wake. Lakini Nuhu alipozunduka na kujua lililotokea, akaamua kumlaani Hamu na kusema uzao wake utakuwa uzao wa watu watumwa, nao utawatumikia Jafethi na Shemu. Hii ndiyo sababu Afrika imekuwa nchi ya watumwa na imewatumikia wazungu na Waarabu mpaka leo. Huenda haujui kwamba Hamu ndiye baba wa Afrika, Shemu baba wa Waarabu na Yafethi ndiye baba mwanzilishi wa bara la Ulaya. Soma Mwanzo 9:20 hadi 29.
Baada ya kulaaniwa, Hamu akamzaa Kush, halafu Kush akamzaa Nimrodi. Nimrodi mshenzi mmoja aliyetaka kujenga mnara wa Babeli eti amfikie Mungu, halafu aabudiwe yeye zaidi ya kuabudiwa Mungu. Mwanzoni Nimrodi alipendelewa sana na Mwenyezi Mungu, akapewa nguvu, akapewa akili nyingi, akajenga miji ikiwemo mji wa Nineva, akajenga himaya ya Babiloni, akajenga mnara wa Babeli, akawa mtu mkubwa zaidi. Na hapo ndipo kiburi kikamjaa yeye Nimrodi, akataka aabudiwe yeye. Wazungu wanasema pride comes before fall. Nimrodi akawa chukizo kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia akawachukiza kina Esau na pia akamchukiza mjomba wake Shamu. Na hapo ndipo Shamu alipoamua kuchukua mwili wa Nimrodi akaukatakata vipande vipande na kuutapakaza katika mji mzima, liwe funzo kwa wale ambao wangetaka kumwasi Mwenyezi Mungu. Baada ya kifo cha Nimrod, mkewe Malkia Semiramizi akataka kuendelea kuitwa malkia. Hakutaka kupoteza nafasi yake katika himaya ya Wababiloni, na hapo akatangaza kuwa mmewe, yaani Nimrodi, hakuwa amekufa bali alikuwa amepaa mawinguni, na kwamba huko yeye aliishi miongoni mwa miungu na akapewa jina the Sun God. Miezi 8 baadaye Malkia Semiramizi akapata ujauzito na kuzaa mtoto Tamuzi. Disemba 25, Malkia akasema mtoto Tamuzi alikuwa Nimrodi aliyezaliwa upya, na hivyo alipaswa kusherekewa kila 25 Disemba. Hapo Wababiloni wakawa wanasherekea Disemba 25 kama siku ya kwanza ya kuzaliwa mtoto Tamuzi au siku ya kuzaliwa upya kwa mfalme Nimrodi. Mfalme Nimrodi ni Mungu the Sun God. Disemba 25 ilikuwa siku kubwa miongoni mwa wapagani kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni siku ya mwisho ya majira ya baridi, lakini sababu ya pili, hiyo siku ndiyo siku ambayo the great mother goddess alizaa mtoto the sun. Mtoto the sun miongoni mwa wapagani alizaliwa siku ya Disemba 25. Siku hiyo moto mkubwa sana uliwashwa, halafu sherehe kubwa ikaandaliwa, watu wakala, wakanywa, wakaimba, wakacheza, yaani mambo yalinoga wakati wanasherekea kuzaliwa kwa mtoto the sun. The sun child alizaliwa Disemba 25. Mambo yalikuwa hivyo hivyo hata miongoni mwa wapagani wa huko Roma. Hawa Warumi walitumia Disemba 25 kama siku ya kusherekea kuzaliwa miungu wawili, yaani Saturnalia, the god of harvest, na Mithras, the god of light, miungu wawili wa Warumi waliosherekewa Disemba 25. Lakini Krismasi haiwezi ikawa Krismasi kama hakuna mti huu. Wenyewe mnauita the Christmas tree. Mti huu nao umetoka wapi? Na je, una uhusiano wowote na kusherekea kuzaliwa kwa Masihi, yeye aliyezaliwa kule Bethlehemu kwenye hori la ng'ombe? Amini usiamini, the Christmas tree, mti wa Krismasi hauna uhusiano wowote na kuzaliwa na kusherekea siku ya Masihi, wala hauna uhusiano wowote na dini ya Wakristu. Huu ni mti wa wapagani, ni sanamu.
Huu mti wa the Christmas tree umetokana na ibada na tamaduni za Wamisri, Warumi, Wadruidi na the Vikings. Hawa waliabudu miungu wao, yaani Mungu Ra, Mungu Saturn na Mungu Odin kutumia the Christmas tree. Tena waliamini miungu hawa waliishi chini ya mti huo wa the Christmas tree. Hebu jiulize, kwa nini mti wa Christmas tree hupambwa kwa matunda ya rangi aina na aina, tena huwekwa mataa ya rangi tofauti tofauti kiasi kwamba ikapendeza kama hivi unavyoona. Swali, unaponunua huu mti wa Christmas tree ukaweka kwako nyumbani, halafu ukawaalika wageni wakaja na zawadi zao, wao huziweka wapi hizo zawadi kama si chini ya the Christmas tree? Kisha kunakuwa na huyu jamaa mnayemwita the Santa Claus. Santa Claus. Nauliza tena, je, huu mti una uhusiano wowote na kuabudu Yesu Kristo? Je, una uhusiano wowote na kusherekea kuzaliwa kwa Masihi? Tena Biblia inawaonya Wakristo vikali kutumia mti wa Christmas tree kwa sababu hiyo ni ibada ya sanamu. Soma Yeremia 10:1 mpaka 2. Sasa basi, kama Disemba 25 na siku ya Krismasi ni sherehe ya wapegani na wasioamini na ni ibada ya sanamu, ilikuwaje ikasambaa mpaka leo inasherekewa na mabilioni ya Wakristo kote duniani? Kanisa na Wakristo wa kale wa kwanza kabisa waliogopa kuteswa na kuuawa na wafalme wa Rumi, na hivyo wakaamua kuiga mila na desturi za Warumi, na kuanzia mwaka wa 125 hadi mwaka 136 Anno Domini au mwaka wa Kristo, Askofu Telefonus wa Roma akatangaza kuwa makanisa yote yaandae ibada tarehe 25 Disemba ili kusherekea kile kilichoitwa the Nativity of our Lord and Savior. Hata mwaka wa 320 Anno Domini, Papa Mtakatifu Julius wa kwanza akatangaza kwamba Disemba 25 kama siku rasmi ya kusherekea kuzaliwa kwa Masihi Yesu Kristo. Maaskofu wengine akiwemo Askofu Liberius mwaka 354 Anno Domini ama AD na Askofu Konstantino nao wakatangaza kwa kauli moja kwamba Disemba 25 itakuwa siku rasmi ya kusherekea kuzaliwa kwa Masihi Yesu Kristo kule Bethlehemu kwenye hori la ng'ombe, na kuanzia siku hiyo mpaka leo hata wewe unasherekea Krismasi. Lakini swali, je, inaruhusiwa Wakristo kukopi mila na desturi za wapegani? Hapana. Soma Yeremia 10:1. Kwenye Biblia mtu mmoja akasema, haijalishi kama nalikuwa kipofu, lakini cha msingi ni kwamba sasa ninaona, nimeponywa naye Masihi. Leo kikosi cha The Lyon TV kinasema haijalishi kama alizaliwa Machi, Septemba ama Disemba, haijalishi kama Masihi atasherekewa Disemba ama Januari. Cha msingi hapa ni kwamba yeye aliwacha utukufu wake kule mbinguni akashuka duniani ili mimi na wewe tupate uzima, tena tuwe na uzima wa milele, uzima teletele. Happy Merry Christmas.